Nini mimi mwanaume wangu ni Maulidi nampenda. Na unaona yani nafsi ameicontrol nafsi yako mpaka unaacha Mungu. Bora umpende mtu, upate bahati ya kumpenda mtu ambaye amesimama katika Mungu wa kweli, kuliko ukampenda mtu ambaye sio sahihi, unapoteana. Kwa hiyo kahaba anawinda nafsi ya mtu iliyo ya nini? Ya thamani. Kwa hiyo thamani ya mtu iko kwenye nini?
Kwenye nafsi.
Thamani ya mtu ipo kwenye nini?
Kwenye nafsi.
Thamani ya mtu ipo kwenye nini, watu wa Bwana?
Nafsi.
Thamani ya mtu ipo kwenye nafsi. Ndani ya nafsi yako ndio au niseme hivi, monitoring ya mwili na roho ni nafsi. Nafsi yenyewe ndio ya thamani kwa sababu ndio inayosababisha mikono itoe au isitoe. Nafsi. Kwa hiyo makahaba wakikamata nafsi yako wakaishika, nafsi yako italazimisha kila unachokipata ukitoe, kila unachokipata ukitoe, kila unachokipata ukitoe. Kwa nini? Nafsi yako ndio iliyobeba uwezo wa kufanya maamuzi, niende mjini au nisiende. Na kila mwasherati, moja ya kitu anakitaka kwako ni nafsi, ufahamu. Ndio maana makahaba wengi wanakamata ufahamu. Ndio maana akienda kwa mganga, unataka nini tawile? Sasa mimi nataka yule mwanaume mpumbavu, yule mwanaume anipende mimi awe kama mpumbavu. Na kila anakokwenda aende na mimi. Kila hela anayopata niletee. Unaona? Maana yake mganga na huyu kahaba wanashirikiana kuishika nafsi. Nataka awe mbumbumbu. Nataka nikimwambia nipe hela nipe. Nikamwambia mwache mke wako amwache. Nikamwambia kampige mkofi mke wako akampige. Nafsi imekamatwa. Kwa hiyo mwanaume anaanza kujikuta ana control maisha ya watu vibaya. Nini? Kuna kahaba na mganga wa kienyeji wameshikiana kushika. Nasema nafsi yako itashikiliwa na kahaba. Nasema itashikiliwa na kahaba kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mengi tena. Jambo la tatu na la mwisho ambalo linaweza kufanya upoteze. Jambo la tatu na la mwisho ambalo linaweza kufanya roho ya kupoteza ikafanya kazi kwenye maisha yako. Jambo la tatu na la mwisho, kuvunja mahusiano na Mungu kipindi umeshapata. Kuvunja mahusiano yako na Mungu kipindi ambacho umeshapata. Kuna watu akishafanikiwa Mungu hamtaki. Wewe unaweza kufilisika sio kwa sababu mwasherati. Unaweza kupoteza sio kwa sababu una elimu. Unaweza kuwa na elimu, unaweza usiwe mwasherati na ukapoteza. Unaona hizi zinavyotegemeana? My friend, vitu ninavyowafundisha hapa hakuna mahali vimewahi kufundishwa. Nawafundisha vitu ambavyo nimetuliza ufahamu na Mungu amenipa. Ni chakula ambacho hakijatumika popote. Na wakipita watumishi wa Mungu wakubwa wakiona hizi nondo, na lazima wapite nazo. Ni nondo kubwa hizi, sio mchezo. Kwa jambo la tatu linaloweza kupoteza vitu kwenye mikono yako ni kuvunja mahusiano yako na nani? Mahusiano yako na nani? Na Mungu. Kuna mwingine anasema, "Pastor, mimi mbona sio mwasherati, lakini hela hazikai." Kumbe wewe masuala na Mungu ulishavunja. Pastor, lakini mimi mbona nimesoma sana kwa habari ya utumishi, mimi nimesoma sana, lakini mbona huduma haiendi? Kumbe unaweza kuwa na elimu lakini mahusiano na Mungu hayapo. Lakini sasa nisikize tena. Watu wengi wakishapata wanajisahau na wanaanza kujitenga na Mungu. Watu wengi wakishapata wanajisahau na wanaanza kujitenga na Mungu. Namba moja, kama alikuwa ni muombaji anaacha kuomba. Kama alikuwa mtoaji baada ya kupata anaacha kutoa. Kama alikuwa mtu wa ibada baada ya kupata ibada anadonoa na haji kabisa. Kwa hiyo kama alikuwa ni mtu mnyenyekevu baada ya kupata unyenyekevu unaondoka. Unaona, kuna watu wakishapata wanajisahau, wanajitenga na Mungu. Kwa hiyo kinachotokea wanapoteza walivyo navyo. Kwa hiyo unaweza kupoteza ulivyo navyo kwa sababu ulipopata mume ukasahau kuomba tena. Nimeona wanawake wengi alipopata kuolewa tu, unamwambia kwenye maombi vipi, haamki. Ameshaolewa, sio shida zake. Kuna mtu amepata milioni 10 akafanikiwa kwenda na daa kufunga mzigo, akasafiri akaenda na Nairobi. Kwenye maombi anambia, mwanangu sikuoni kanisani siku hizi. You know baba, nitakutumia zaka, najua shida yako zaka, you know. Mimi sio shida zangu zaka wala hela, my friend. Mimi shida yangu wewe uwe na mahusiano na Mungu.
Kuna mtu akipata cheo kanisani muone, na hicho cheo lazima kipigwe. Mtu yoyote asiye na mahusiano na Mungu lazima apoteze alivyo navyo.
Yes.
Na mahusiano ya Mungu yanajengwa kwa vitu vingapi? Kama vitatu au vinne. Kitu cha kwanza, mahusiano ya Mungu wewe na Mungu yanajengwa kwa ibada. Kitendo cha kuwa mtu wa ibada, mahusiano yako yanazidi kuwa imara. Na mahusiano ya Mungu wewe na Mungu yanaweza kuvunjika kwa sababu ya umbali wewe na yeye. Mwanaume yuko Njombe, wewe uko Dodoma, my friend. Kama mkutani miezi mitatu minne, tayari mmeshavunja mahusiano. Kitendo cha wewe kutokwenda ibadani ni dhahiri umevunja mahusiano na Mungu. Huwezi sema una mahusiano na mtu mpaka jua linazama hajakutumia message. Mpaka jua linazama hajapiga simu. Una mwanaume mwenzangu, una mwambilia, lakini sio mwanaume. Kwa sababu uliye na mahusiano naye anakukomandi anytime mtafutane. Kila wakati mnajuliana. Mtu ambaye huna muda wa kuomba na Mungu, wewe tayari mpaka leo huna mahusiano. Kwa hiyo ni rahisi kupoteza kile unachokipata. Kuna mtu alikuwa muombaji akaolewa. Unamwambia bana kanisani vipi kwenye maombi? Ndoa. Karibia unampoteza yule mwanaume. Ulipata fedha, baada ya kupata pesa masuala ya ibada hutaki, utapoteza hiyo pesa. Umefungua duka, ghafla hutaki tena kwenda kwa mchungaji wako, hutaki tena kutoa, hutaki tena ibada, unaipoteza hiyo biashara. Nimeona watu wakifilisika baada ya kuharibu mahusiano na Mungu. Listen, kwa mfano, naweza nikawa ni mchungaji, nimepewa kulichunga kanisa, sifanyi uasherati, niko vizuri, wala nina elimu ya kutosha, lakini tatizo langu liko hili, sina muda wa kukaa na Mungu, nashinda tu mjini, nashinda tu kwenye viti moto. Mungu ana tatizo moja, kama sio tatizo basi ni sifa. Mungu ana sifa moja. Sifa moja ya Mungu ni huwa anapenda muda na mtu wake. Alafu anajiita mpaka kuna mahali anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Yaani Mungu akikupenda, alafu anaona unazurura, huna muda uliopiga magoti kumwambia Bwana niko hapa. Na ndio maana mwanamke, leo ukiwa mama mchungaji, moja ya kitu unatakiwa kumuuliza mume wako ili usife mapema, hakikisha huli muda hadi wa Mungu. Kana mume wako, lakini kuna muda ukishajua ni mtumishi wa Mungu, kuna muda mwambie baba, hebu kaa peke yako kwanza na Mungu, sije ukanisababishia matatizo. Ukishakuwa mama mchungaji, moja ya shughuli, moja ya kitu unatakiwa kukifahamu kwamba huyu ni mume wako, lakini pia ni bwana harusi. Unaelewa? Yaani mume wako unaweza kuwa ni mume wako, lakini spiritual na yeye ana bwana yake anayempa kazi na miongozo ya kazi. Kwa hiyo sasa ukishakuwa mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Kuna muda wa wewe na mke wako na kuna muda wa wewe na Mungu. Ukizidisha upande wa mke wako inakuwa kwako, Mungu atafanya jambo. Na ukizidisha upande wa Mungu kaacha kwa mke wako, kwa Mungu kutaenda, lakini kwa mke wako kwa moto utawaka. Mke wako naye ana wivu na Mungu naye ana wivu. Kwa hiyo mwanaume, Mungu wa wanaume awatie nguvu.
Ala.
Mwanaume anatakiwa pande zote, kwa Mungu, kwa mke wake. Mungu, kwa mke wake. Ukizidisha sana maombi atakupata, mwambia baba, siku 4 mlimani mbwa wewe. Hivi umeanza uhuru. Unabidi mwambie baba, mrehemu mke wangu. Na ukienda kwa mke wako kizidi, Mungu anakutokea. Naona sasa toka nimekupa Sofia umenisahau. Na mimi unajua kitu kabisa Mungu aseme mimi ni mwenye wivu, aligundua watumishi wake wanajisahau, wanamwacha.
Mungu hataki kuachwa. Moja ya kitu Mungu anataka ni muda wote umwambie Baba niko hapa. Baba niko hapa. Mungu anataka kuisikia sauti yako. Kuna muda Mungu anaimisi sauti yako. Ndio maana Biblia inasema ilikuwa ni desturi wakati wa kupunga jua kwenda bustani ya Edeni kuwatembelea. Na siku alipowakuta hawapo, aliumia akasema, Adamu, mke wako amekupeleka wapi Adamu? Mungu akaumia. Akamwambia Mungu, Adamu, mke wako amekupeleka, nilizoea kukukuta hapa. Kwa hiyo Mungu alipata wivu. Oh my God. Adamu akasahau, akawekeza upendo kwa Eva. Eva akashika nafsi ya Adamu. Eva akasahau Adamu ni mtu wa Mungu, kwa sababu Adamu aliumbwa na Mungu kwa udongo. Eva alitoka ndani ya mwili wa Adamu. Mtu mwenyewe aliyeumbwa na Mungu, sio wewe. Wewe hujaumbwa na Mungu. Mtu aliyeumbwa na Mungu hakutolewa ubavu. Maanake kitendo cha kutolewa Adamu ubavu, uungu ulipungua ndani yake ukagawanyika. Hebu fikiria, maanake Adamu alikuwa ni mwanamke yeye na mwanaume ni yeye. Mungu aliseparate, maanake alikuwa jamaa ni mke yeye, ni mume yeye. Adamu alikuwa na uwezo wa kuzaa yeye mwenyewe na kila kitu, yani yeye ndo alikuwa mke, alikuwa mume yeye.
Ndiyo.
Adamu aliumbwa ndo Mungu. Ndio maana Mungu huwezi yani Mungu huwezi kusema Mungu mke, Mungu mume, huwezi kuelewa kinachoendelea. So aliumbwa kwa mfano na Mungu, sio mke, sio mume. Kwa hiyo unamuona Adamu alikuwa mkamilifu. Na ndio maana mtu wa kwanza aliyekuwa mkamilifu katika uungu alikuwa ni Adamu. Wengine wote walitolewa ubavu wakazaliana. Sawa sawa, mimi niwe na cheti, niwe na leseni ya udereva, nikaitoa kopi. Itakuwa ni leseni kweli, nitapita mahali wataniruhusu nipite, lakini sio original. Ni kopi, ila kuna leseni yenyewe. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa mke yeye, alikuwa mume yeye. Mungu alichokifanya akatoa ubavu, ule ubavu ulikuwa ni Eva, akachepusha ili wawe wawili waonane. Adamu akampenda mke wake, akamsahau Mungu. Wivu wa Mungu ukainuka. Usivunje mahusiano na Mungu kwa sababu ya mtu yoyote kama unajua wewe ni mtumishi.
Oh yes. Oh yes.
Na ukitaka kujua Mungu ana wivu, Biblia inasema ilikuwa kila siku jioni anapita bustanini. Kila siku jioni. Just imagine Mungu anampenda mtumishi wake, inamkomandi kila siku jioni anapita. Na alikuwa anapita tu. Adamu alikuwa ameshazoea kwamba Mungu lazima aje. Yaani sasa mtu umefuga kuku, unazipenda kuku zako, kila jioni lazima upite kwenye zizi lako la kuku. Mungu alikuwa anakaa kule kwenye kiti cha enzi ya kukariki. Anakuja shambani kwenye bustani. Adamu upo? Ndiyo Adamu. Basi nakupenda Adamu. Adamu, Adamu wewe. Anarudi kwenye kiti chake cha enzi anakaa. Ikifika kesho jioni, Adamu, uko wapi Adamu? Sasa kuna watumishi baada ya kufanikiwa kihuduma hawapo tena mahali pao pa kukutana na Mungu. Hawapo. Mungu akishuka kwenye ule mlima aliyokutana na wewe, haupo. Akikuzungu kwenye site mila, uko mahali tu nakwambia, yani umechanganyikiwa mwenyewe, uko mahali tu yani. Kwa sababu Mungu ana kila mwanadamu ana mahali pake anapokutana naye. Mungu hakutani na mtu kila mahali. Mungu anakutana na wewe mahali pa kwanza alipokutana na wewe. Ndio maana ifahamu asili ya wewe uliyokutana na Mungu. Ile asili usiiache hata kama utafanikiwa. Mahali ulipokutana na Mungu ni mahali pa kupaheshimu sana. Mtu akikunyang'anya mahali ulipokutana na Mungu, amekunyang'anya Mungu. Sio kama kuna mtu anaongea naye. Kama unaongea na mtu sema amina kubwa. Mungu akiwa alikuwa anashuka Adamu. Adamu. Na Mungu alikuwa haiti Eva, alikuwa anaita tu Adamu. Adamu. Ndio mtumishi wake. Adamu. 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 Siku anakuja naangalia hivi. Kuta Adamu hayupo. Adamu.
Uko wapi Adamu? Adamu umeenda wapi? Mbona hapa tunapoongea mimi na wewe haupo? Adamu akajibu, hakujibu Eva. Akajibu Adamu akasema, na ndio maana huduma ikiharibika ajibu mke wako. Ye mke wako ameleta kisebengo, kaharibu, katembea. Mungu akishuka haulizi mke, anauliza mume. Nyumba ikiharibika hata kimwili, serikali ikija inauliza mume wako yuko? Mungu wa wanaume, patie nguvu wanaume.
Turehemu.
Kila kitakachoharibika kwenye familia, kimwili au kiroho, wa kwanza kuwajibika ni mwanaume. Utasikia wekeni ndani mwanaume wakati wa familia inaendelea kusubiri. Mwanaume alianza kuzingua baada ya kuanza kupenda mwanadamu, akaacha kumpenda Mungu. Ndio maana Biblia inashauri mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako.
Wote. Zote. Zote.
Ni makosa kumpenda mtu kwa akili zako, kwa nguvu zako, hata kama umemwoa. Ni makosa. Kuna kupenda, kuna upendo wa moyo, kuna upendo wa akili, kuna upendo wa nguvu. Wekeza tu viwili. Kama unampenda upendo wa moyo, basi wa akili usimpe. Kama unampenda upendo wa akili, upendo wa nguvu usimpe, ili atakapoharibu asikudondoshee jumba bovu. Ndio maana ukiona kuna level umeifikia uendi kanisani kwa sababu unamwogopa mume wako. Maana yake wewe sasa umempenda mume kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Ndio maana kuna mtu akiachwa tu, nimekwazika siendi kanisani. Umekwazika nini? Lazima uache space. Ikitokea lolote, mwanadamu anaweza kukuacha, Mungu hawezi. Ikitokea umeachwa, basi angalau hata upendo wa akili na moyo uwepo.
Unafahamu hata kama mimi.
Hamnielewi. Ila Iringa bwana, nyinyi mna bahati sana. Yaani mnapewa nondo ambazo mimi nawaambia, mimi baba yenu. Mimi baba yenu.
Amina.
Shauri zenu. Na mapastor wanaelewa. Walifika kwenye kongamano da kule. Wanaelewa. Mimi baba yenu sijui kwa nini Mungu ameniweka hivi. Najua Mungu anaonekana anawapenda sana. Na nashangaa sana pale ambapo watu pia wanazembea ibada. Na washangaa sana. Huwezi kukiona kitu cha thamani kikiwa na wewe.
Amina.
Kikiondoka ndo unajua thamani yake.
Amen.
Mimi niwaambie ukweli, kama kuna siku nitasema nahama Iringa pa natoboa. Na kuhakikishia nikisema nahama Iringa ninatoboa. Iringa ni noma. Noma. Haleluya. Noma. Watu ambao yani kwanza nilitegemea wakati namwambia Mungu huu ujumbe nataka watu, nafika hapa kanisani watu hawajaji. Kuna siku mnaamua tu. Hapo kanisani ni pa ajabu. Kuna siku wanaweza kaamua tu wamejaa. Kuna siku wanaweza kaamua hawako. Kuna yani wana maamuzi tu ya kufanya. Vitu kama hivi Mungu akishagundua hivyo anakitoa. Mkikaa vibaya maana kuna wengine sasa kwa sababu naipenda huduma itabidi sasa mtafute nauli muwe mnakuja. Haleluya. Au unaendelea kuvumilia Mungu mwema eti? Eh? Nawapa kitu kizito sana.
Amina.
Sana. Narudia tena. Kitu ambacho ninawapa hapa kilikuwa kinaweza kusikilizwa na mtu yoyote.
Amina.
Unajua kuna injili ukiifundisha kuna aina ya watu wasikilize. Ila injili ninayoifundisha hapa, hata ningehubiri kanisa la mtumishi yoyote duniani, watu kwenye kitu pale wasikie kingewaka hivi. Kitu kingewaka, anaongea nini huyu? Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mengi. Mwambie mwenzako Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 16. Ezekiel 16.
Kitu ambacho nataka tukifanye sasa hivi, nataka nipate vijana na mabinti wachache, vijana na mabinti ambao watakuwa tayari. Nataka turudi tena kwenye maombi ya mlimani. Kwa nini nataka turudi kule? Jambo la kwanza, ni sehemu niliyokutana na Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Ni sehemu niliyokutana na nani?
Na Mungu.
Alafu unajua ukiwa na mahusiano na Mungu mazuri unaepukana na dhambi.
Amina. Mm.
Kwa sababu Mungu anytime anakutaka. Kwa hiyo ule muda wa wewe kufikiria dhambi unakuwa haupo.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo nitahitaji turudi kwenye maombi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi najua huwa naomba kila siku kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Mm.
Lakini ninatamani sana hii kitu nakisikia ndani yangu. Lazima kuwe kuna kundi la watu ambao tunakutana mahali tunaomba Mungu kwa habari ya huduma.
Amina.
Tunaomba Mungu kwa habari ya vitu. Haleluya. Kuna mtu ongea naye.
Amen.
Kwa hiyo angalau mara tatu kwa wiki tunakutana mahali reka payata kapa sete remando.
Amina. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mimi naomba peke yangu. Sasa ifike mahali niwe na watu ambao naomba nao.
Amina.
Haleluya. Yesu hakupanda mlimani peke yake.
Mm.
Alimchukua Yohana, alimchukua na Petro.
Amen.
Ni nani Yohana wangu? Ni nani Petro wangu? Najiuliza sana maswali. Kwa sababu unaweza kusema Yohana wangu labda ni Maki, akakwambia baba, saluni inanihitaji. Naweza nikamwambia labda Pascal ni Petro wangu, akamwambia baba, hali yangu si nzuri. Ni nani Yohana wangu anayeweza kuacha kila kitu akapanda na mimi? Bado sijampata. Kwa sababu Yohana na Petro ni wale ambao wanatakiwa kukubali baba anachokisema. Twende sehemu fulani, ndiyo mkuu. Alafu kumfuata Yesu sio hasara. Na Yesu anakaa ndani ya baba yako. Kumfuata mtumishi wa Mungu sio hasara. Mara mia duniani na mbinguni uzima. Kwa mfano nikamwambia Maki, kuanzia sasa utakuwa mkono wangu, nifuate. Manake kama Maki kuna namna alikuwa anasumbuka namna ya kuishi, madhabahu itaanza kumsumbukia.
Mm.
Umeelewa? Nguvu ya Mungu itaanza, kuna vitu vitaanza kujiseti kwa Maki automatic.
Amina.
Kwa nini amekubali kwenda na mimi?
Amen.
Akikataa manake amekubali kutafuta kwa juhudi zake mwenyewe. Sio, umeelewa? Ndio maana mtumishi wa Mungu anaposema ndio maana Petro alimwambia Yesu, nikikufuata wewe nitakulaje mimi navua samaki? Akamwambia kipato nitakibadilisha, hautakitumia kwenye kuvua, utakitumia kwenye upande huu, nifuate. Mtumishi wa Mungu anapokuchagua nifuate, tayari mbingu zinakuwa zimeshakusudia na zimeshaandaa mlango fulani kwa ajili yako.
Amina. Amen.
Sasa kuna mwingine anang'ang'ania nyavu. Ah, mimi nyavu siachi. Nyavu yako inaweza kawa duka. Nyavu yako inaweza kawa saluni. Nyavu yako inaweza kawa ni nani? Ni biashara. Kuna mwingine anasema Yesu nakufuata lakini nyavu yangu siiachi. Anatia nyavu yake hapo. Kwa mkiingia kwenye maombi nakwambia pastor, nilitoa. Nakuja baba. Ni nani ameteuliwa kwenda na Yesu mlimani? Ni nani nauliza ameteuliwa kwenda na Yesu kwenye maombi? Ni nani kati yenu anaacha nyavu zake anayeambatana na Yesu? Ni nani anataka kurithi mafuta ya baba? Nani anataka kutembea kwenye anointing ya baba? Nani? Kama mnataka huu mwaka uwe mabadiliko, sema mbadiliko. Wewe mwambieni kitu. Mimi kuna kitu nimejifunza kikubwa sana. Naombeni hichi kitu niwaambie hapa Iringa mnielewe. Mara nyingi nitakapojisacrifice nikajitesa, kumtafuta Mungu nikajitesa yani. Milimani ni mifungo serious. Panakuwa patoshi, watu wanajaa. Nikirelax nikasema tu ngoja tu niwe naomba kawaida. Nikagundua yani kuna namna fulani malango ya kuzimu ya mahali hapa yanataka yani ukomae. Yanaloga watu, hayalogi mchungaji, yanaloga watu. Sikilizeni. Kanisani unapopatikana waombaji, kanisa linakuwa.
Amina.
Kanisa likikosa waombaji linashuka.
Mm.
Nikiuliza swali hapa, nani ambaye alifunga wiki hii kuiombea ibada? Pastor, yuko hapa. Nikiuliza swali, nani aliyeomba Mungu kwa ajili ya hii ibada Akaisema ibada ya Jumapili liki serious, unaweza kashangaa yupo. Nikisema simama aliyefunga kwa ajili ya ibada hii hayupo. Kwa unakuja kuona mchungaji, mimi ni mwanadamu. Kuna saa naomba kanisa linafull, linaongezeka, watu wanafunguliwa, si ndio? Kuna saa nachoka, ngoja nikae nitulie, nachoka kama mwanadamu. Ile nasema nitulie, sina wa kunipokea. Kwa kinachotokea kuna kitu kinapotea, kinashuka. Nikisema hili wiki tuanze maombi serious ya mlimani, mtaona kitakachotokea. Yaani vitu vitahappen kwa ukubwa sana. Lakini sasa unasema nani Petro wangu, nani Yohana wangu? Haleluya. Hapo kina Petro wangu na kina Yohana wangu nawaona da wengine. Leo naona wengine naona Mbeya, wengine naona Dodoma, hapa Iringa. Wengine wapo labda tuone. Kitabu cha Ezekiel. Nimesema kanuni ya tatu ni nini? Inayosababisha kupoteza.
Kuvunja mahusiano.
Kuvunja mahusiano, kuvunja mahusiano. Yaani kuna muda watu wa Mungu, kuna sehemu ukikaa kwenye huduma mchungaji unang'aa, unanawiri. Sasa unajiuliza sio kaenda Tarshishi. Lakini unaona kabisa haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu unaenda mtu anakuambia baba, kama kuna maombi niambie. Niwahi kanisani baba nikafanye kitu. Najiuliza kama huyu singehamia Iringa huyu. Unakuta yuko nje hapo. Naambia baba, naomba niwahi kanisani nikafanye usafi. Baba naomba baba naomba niwahi kwa ajili ya maombi au nije saa ngapi? Au unakuta kuna watoto yani ambao wapo nje na mkoa wanavaa hiyo huduma mpaka unasema wow, ningekuwa na uwezo ningewahamisha. Haleluya. Ni nani ambaye hapa kanisani anakuja na kesha kama Dorcas? Anakuja na kesha hapa. Ni watu wangapi walishokaa hapa kanisani? Hii huduma inaendeshwa kwa neema kubwa sana ya Mungu. Umenielewa ninachozungumza? Ni nani alifanya mkesha? Nani anafanyaga mkesha wa maombi hapa? Ni watu wangapi wawili au watatu mmekutana hapa? Bariki payato sheketi liba hapa. Hebu tutoke huko. Ezekiel 16 kuanzia ule mstari wa 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama. Usisahau pointi yetu ya tatu ni ipi? Sababu ya tatu ya kupoteza
Kuvunja mahusiano yangu na Mungu.
ni kuvunja mahusiano yako na nani? Ni kuvunja mahusiano yako na ni kweli umevipata vitu au baada ya kupata vitu unapoteza mahusiano na Mungu. Vile vitu vinaanza kupotea. Mahusiano na Mungu nimesema ni nini? Ni mtu kuwa wa ibada. Kuwa mtu wa nini? Wa ibada. Kuwa na muda wa mazungumzo kati ya wewe na nani? Ibada ni mtu ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Ndio inaitwa ibada. Ibada ni mkutano unaokutana kumzungumza na Mungu. Kwa hiyo mahusiano na Mungu yanajengwa kwa ibada. Mahusiano ya Mungu pia yanajengwa kwa utoaji wa sadaka. Mahusiano na Mungu wewe na Mungu yanajengwa kwa utoaji wa sadaka. Lakini namba tatu, mahusiano na Mungu yanajengwa kwa utakatifu. Holiness. Mahusiano yako wewe na Mungu yanaweza yakajengwa kwa utakatifu. Holiness. Mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mahusiano yako na Mungu yanajengwa kwa utakatifu. Mahusiano yako na Mungu yanajengwa kwa kuyafanya mapenzi yake. Unapokuwa unasikiliza Mungu na kuyafanya mapenzi yake, mnakuwa mna mahusiano wewe na Mungu. Sasa nikuonyeshe mtu aliyekengeuka baada ya kupata vitu na akavipoteza. Ezekiel sura ya 16 nasoma za mstari wa 8.
Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama. Huyu ni Mungu huyu. Huyu ni Mungu anasema. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Sema nikakufunika uchi wako. Ulikuwa una hela nikakupa hela, ndio maana yake. Nimekufunika uchi wako. Unajua kufunikwa uchi, watu wanajua uchi ni ule wa kimwili. Kufunikwa uchi maana yake ulikuwa muuza samaki akaufunika uchi wako kwa mtumishi wake. Ulikuwa mvuvi akakufanya kuwa mtume, ameufunika nini? Uchi. Uchi ni aibu. Tafsiri ya uchi ni aibu, maana yake akaifunika aibu yako. So Mungu amekupa, amekufunika uchi wako, alafu unajifanya mwamba na maombi hutaki. Twende tusome. Takunyosha tu. Au mimi nawanyosha. Twende. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa. Okay, nimerudi. Nimeanza juu sana. Mstari wa 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, wakati wako ulikuwa wakati. Hili andiko ni zuri. Hebu tuanze hapa juu juu. Hebu tuanze hapa juu juu. Tuanze mstari wa kwanza. Tuanze tu mstari wa kwanza. Basi mstari wa kwanza ili tuelewe, kwa sababu hili andiko ni zuri sana. Hebu tuone, kwa sababu sina maandiko mengi kwenye hii point. Tuanze mstari wa kwanza. Ezekiel 16, tuanze mstari wa kwanza. Natamani tupate picha. Tupate picha. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kutoka katika nchi ya Mkanaani, na Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Maana yake umezaliwa kwenye familia za ovyo ovyo. Yaani wewe hauna sifa za kuwa mtumishi wangu, hauna sifa za kuwa tajiri. Umezaliwa kwa Mwamori, sio mtu wa Mungu. Umezaliwa kwa Mhiti, hamna kitu. Lakini unaona hauna sifa za kuinuliwa, ndio maana yake. Mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Maana yake uliachwa kuwa maskini kama baba yako na mama yako. Yaani anavyopitia baba yako na wewe utavipitia. Kwa hiyo katika siku ya kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje wanani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa, nikakuona una kazi. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona unavua samaki usiku kucha upati. Nami nilipokuona nikagundua ni kahaba. Nami nilipokuona nikakuona ukigaagaa. Unaona Mungu anapotutoaga mbali kabla hatuna, anatuonaga tukigaagaa. Yaani tafsiri ya wewe kutokuwa na kitu ni tafsiri ya mtu anayegaagaa katika ulimwengu wa roho. Ni tafsiri ya mtu ambaye hana kitu. Katika damu yako nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nami nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa uzuri mno. Anasema ukapata kuwa na uzuri mno. Hapo sasa matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, una nguo. Yaani umekuwa na miguu mirefu, umekuwa binti, umekomaa, lakini una hela. Mungu anakuhurumia. Anasema nimekuona ukigaagaa na nilipokuangalia nikagundua una miguu mirefu, una kichwa kikubwa, ni mnene, lakini una hela, huna kazi, watu hawakuheshimu. Anasema nimekuona umekuwa, nywele zimekuwa, matiti yamekuwa, mwili umekuwa, lakini huna kitu. Amekuona ukiwa huna kitu. Basi nilipo, mstari wa 8, basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, na nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Nikafanya agano nawe ukawa wake. Kumbe huwezi kuwa wa Mungu mpaka una agano naye, kwa sababu sote tumetenda dhambi na kupungukiwa.
Kwa hiyo ukiona Mungu amekutumia, amekusimamisha, ujue Mungu ameshafanya agano na wewe. Twende mstari ule wa 9. Kisha nikakuosha kwa maji, naam nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta. Nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikakutia vikuku mikononi mwako na mikufu shingoni mwako, nikatia tazama puani mwako na pete, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji zuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa fedha, ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nao ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sema ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Haleluya. Angalia mstari wa 14. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Lakini hapo ndo tunapoanza. Umeona huyu jamaa ameinuliwa, amepakwa mafuta, amepewa mavazi ya taraza, amepewa viatu vya pomboo, kapewa uzuri, kaumbwa kwa fedha, kapewa dhahabu, kawa tajiri mpaka kakawa mfalme. Alafu Mungu anamwambia lakini, angalia mstari wa 13, lakini uliutumainia uzuri wako ukaacha kunitumainia Mungu. Anasema uliutumainia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba. Umeona, baada ya mtu kuinuliwa anaanza kuacha Mungu. Anasema lakini uliutumainia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita. Juu ya kila mtu aliyepita ulikuwa wake. Ukiendelea kusoma huku ndio roho ya kufilisika inakuja. Anasema ukaanza kutoa mavazi yako, ukaanza kuwapa watu, fanya hivi, vurugu zikaanza. Unaona vurugu zikaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, unaona Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukuinua, lakini ukapoteza kwa sababu ya kuvunja mahusiano yako na Mungu. Kuna watu mmevunja mahusiano yenu na Mungu. Kuna watu mmepoteza. Kuna watu mmeharibu kwa sababu moja tu. Mliacha mahusiano yenu na nani? Mliacha mahusiano na nani? Sema Bwana Yesu, naomba mahusiano na wewe. Naomba mahusiano na wewe. Naomba mahusiano na wewe. Ezekiel anasema uliumbwa vizuri, ukapewa kila kitu, ukafanikiwa, ukaanza kuwa kahaba. Hujawahi kuona kuna mtu anainuliwa na Mungu ndo anaanza kuwa muuni? Mungu ameshakuinua, roho mbaya inakuibukia. Unafanya vituko. Namwomba Mungu akusaidie popote ulipo, akuondolee hali ya kupoteza, akupe uwezo wa kusimamia kila atakachokupatia, akupe uwezo wa kusimamia kila atakachokupatia. Baada ya ibada ya leo tutakwenda kuomba. Baada ya ibada ya leo watu mtaanza kupewa vitu na Mungu, na ninaomba usiende kuvipoteza katika jina la Yesu. Nitaachilia upako kupokea tena. Kwa habari ya huduma utapokea tena, kwa habari ya biashara utapokea tena, kwa habari ya fedha utapokea tena. Please usipoteze. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Rakapasotorobos. Eshamanamas seketelebos. Umetenda mambo mengi, siwezi eleza yote Baba.
Tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu wote Baba, Baba,
Sisi tunakuabudu.
oh, imba Baba, Baba,
Sisi tunakuabudu.
oh, ita Baba, Baba,
Sisi tunakuabudu.
oh, imba Baba, Baba,
Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Tunainama.
tunainama,
Sisi tunakuabudu.
mikono yetu
Yesu tunainua.
tunainua,
Sisi tunakuabudu.
wote Baba,
Sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama. Sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua. Sisi tunakuabudu.
Kitabu cha Samueli wa pili ukisoma kuanzia ule mstari wa 5, Samueli wa pili sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 10. Biblia pale inasema, naye Daudi akazidi kuwa mkuu kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Neno la Mungu linasema naye Daudi akazidi kuwa mkuu kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Mahusiano ya Daudi na Mungu ndiyo yalifanya Daudi akue na kuongezeka. Huwezi ongezeka na kukua kama hauna mahusiano na Mungu. Ishu ya mahusiano na Mungu ni ishu serious sana kama unataka usipoteze. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa. Yamkini kuna watu wanapita pagumu kwa sababu wamepoteza mahusiano na wewe. Kuna watu wamepoteza huduma, wamepoteza uchumi, wamepoteza biashara, wamepoteza ndoa kwa sababu wameyavunja mahusiano na wewe. Na Yoeli sura ya 2 mstari wa 32, Mungu unasema nirudieni mimi na mimi nitarudia nyinyi. Ni kweli kuna watu wanahitaji kukurudia. Baba, tunakurudia siku ya leo. Tumepoteza mahusiano na wewe kwa tamaa za miili yetu. Tumepoteza mahusiano na wewe. Baba, achilia rehema. Maisha ni magumu sana bila wewe, na maisha ni mepesi sana kama wewe utakuwa nasi. Ndio maana Baba, achilia rehema zako. Hatuwezi kukua na kuongezeka kama tutakuwa mbali na wewe. Hatuwezi kufanikiwa kama tutakuwa mbali na wewe. Baba, kuna vingi vinavyotusababisha tunapoteza mahusiano na wewe, lakini leo Baba tunakurudia tena. Tunaomba Yesu mahusiano yako na wewe. Tunaomba agano na wewe, agano jipya. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Ezekiel, ukaweka agano naye ukamfanya kuwa wake. Baba, tunaomba agano na wewe tena, agano la kuinuka tena. Naomba agano la kusimama tena, naomba agano la kuinuka tena kwa kanisa, naomba agano la kuinuka tena kwa watu wako, naomba agano la kusimama tena kihuduma, naomba agano la kusimama tena kibiashara. Kuna watu wamepoteza. Baba, ninaomba agano la kusimama tena. Unajua, namuona malaika kama tai. Namuona malaika mwenye sura ya tai yuko katikati yetu. Wakati naomba maombi haya, namuona malaika mwenye sura ya tai yuko katikati yetu. Na Roho Bwana akaniambia kazi ya huyu malaika ni kuwasimamisha watu tena walioanguka. Kazi ya huyu malaika ni kuwainua tena waliodondoka. Kuna watu Baba anawainua tena, anawainua tena kwa habari ya ndoa, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya biashara, kwa habari ya fedha. Baba wa mbinguni leo anakusimamisha tena. Sio ni wapi ulipoteza mahusiano na Mungu, lakini naiona neema ya kusimama tena. Sio ni wapi umepoteza mahusiano na Mungu, lakini naiona neema ya kuinuka tena. Sio ni wapi umepoteza uwepo wa Mungu, naiona neema ya kuinuka tena. Naiona neema ya kusimama tena. Kuna mwanamke mmoja huko hapa, ni kama ulikata tamaa, hauoni mbele, huoni nyuma, lakini naiona neema. Nataka uombe ombi hili. Ninakataa kupoteza kuanzia sasa. Kupoteza sio sehemu ya maisha yangu tena. 1, 2, 3, hebu pray. Kupoteza sio sehemu yangu tena. Nakataa kupoteza kuanzia muda huu. Nakataa kupoteza tena. Kila nitakachokipata kuanzia leo sitakipoteza. Pray. Kila nitakachokipata kuanzia sasa sitakipoteza. Kila roho ya baraka nitakayoipoteza, nitakayoipokea sitaipoteza. Kila ndoa nitakayoipokea sitaipoteza. Chochote cha kwangu sitakipoteza kwa jina la Yesu. Hebu nakataa kupoteza. Baba, katika jina la Yesu, nakataa kupoteza kuanzia muda huu. Najua Mungu rehema zako ziko juu yangu tena. Nakataa kupoteza kila ambacho umenipa, sitakipoteza. Mwaka huu sitapoteza. Sitapoteza connection, sitapoteza watu, sitapoteza heshima, sitapoteza kibali. Baba, kila utakachonipa sitakipoteza. Na kwa hili Bwana, na kwa hili sitapoteza utakachonipa. Sitapoteza heshima, sitapoteza kibali changu, sitapoteza mamlaka ulionipa, sitaipoteza huduma ulionipa. Pray, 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 pray.
Jina la Yesu, sitapoteza tena kwa damu ya Yesu, sitapoteza biashara ulionipa, sitapoteza ndoa ulionipa katika jina la Yesu, sitapoteza tena kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakiri kwa kinywa changu ya kwamba sitapoteza tena ambacho umenipa, sitapoteza tena kwa damu ya Yesu Kristo, sitapoteza kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitapoteza kwa damu ya Yesu. Leo nakiri kwa kinywa.
Pigie Yesu makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Hebu kamata sadaka yako. Sadaka ya mwambie Mungu. Mwambie Mungu, naomba urejesho wa vya kwangu vilivyopotea. Kamata sadaka yako, mwambie Mungu, sadaka yangu ninaitoa. Mwambie Yesu, ninaomba urejesho cha kwangu nilichokipoteza, chochote cha kwangu nilichokipoteza. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba kurejeshewa tena. Somo la leo ni la kufikirika sana.
Somo la leo lina uponyaji kwenye neno, sio kwenye maombi. Na ndio maana sijataka kuweka mkono kwa mtu yeyote. Somo la leo lina uponyaji tangu kwenye kufundisha. Mwambie Mungu, ninainua sadaka yangu. Mimi sijui ni nini ambacho ulikipoteza. Sijui. Sijui ni mume, sijui ni mahusiano, sijui ni biashara, sijui ni kitu gani, sijui ni huduma. Madhabahu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Mwambie Bwana Yesu, ninapanda sadaka yangu. Mwambie Bwana.